Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kutia neno hapa kwa Kajala Masanja kwenye hii video ya Kajala Masanja ambayo muonesha Kajala Masanja bwana akiwa anakula ngoma anakata mauno kweli kweli. Akiwa anakula ngoma ya D-Voice, nikilewa ndo nakuwa mtamu. Kata mauno. Tikisa wawawa.
Kidogo nikilewa
Tikisa wawawa.
mwenzako hivi
Noma wewe. So baada ya kuwa hiyo video bwana imepostiwa, watu wengi wakaanza kuzungumza kila mmoja lake kwamba bwana Kajala anatakiwa sasa ajiheshimu, mara sijui ana mtoto mkubwa ambaye kwa sasa hivi bwana anategemea ndo hivyo kuleta mjukuu na nini, unajua zile. Kwa kila mmoja amezungumza lake, bwana sijui nini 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 nini, lakini watu wanasema kwamba bwana kila mmoja na lifestyle yake. Sio kwamba eti mtu kwa vile anaenda kupata wijukuu ndo basi sijui maisha yake yabadilike sijui nini nini. Hapana, kila mmoja na maisha yake, unajua zile. Kwa sasa hapa Juma Lokole amekuja na kupost hiyo video, alafu nakuja na kusema kwamba my baby dollar, my baby dollar Kajala Masanja. Yakaja akasema mimi naomba anambie tu dawa ya michilizi arotumia alokuwa nayo hapo kitovuni, naona hamna au ni filter. Yakaja akasema ni tattoo waga, sio michirizi ile. Kuna sawa hapana, kama macho yangu mabovu ka sio tattoo ile. Yakaja akasema kwamba huyu anajishaua kisa kamuona Posh Queen kachukua nafasi yake. Yakaja akasema pia kwamba wanamshambulia bure mwaya, ila huo ndio ukweli. Sasa hivi akachunda hana vacation Dubai wala Zanzibar. Marioo kajua kuwanyosha. Mwingine pia akaja akasema kwamba dem bovu hili ka. Yakaja akasema wewe fala kweli, kwenye ukoo wenu hakuna mzuri hata mmoja, alafu unaongea ujinga mitandaoni. Yakaja akasema kwamba baada uzingatie kuuza soksi zako zenye mapengo mapengo. Yakaja akasema tafuta hela uzae hayo chef, kwamba hayo mashefu yako huko wacha kwamba tafuta hela ujaze hayo mashefu yako huko, acha kelele, sura mbaya chef. Yakaja akasema pia kwamba huna maajabu yoyote, ndio maana Konde ali kuchinjiria mbali, kiufupi hunogi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba si karibia Paula anajifungua ataitwa bibi jamani, Kajala Masanja labda ataacha. Kwa sasa kwamba watoto wa Marioo na Paula watakuja kuona video za bibi yao hizi wakiwa wakubwa. Kwa sasa kwamba sasa huyo mkwe kwenye kutoboa pua atashangaa bibi mtu kakutweki hivyo. Kwamba sasa huyo mkwe mwenyewe katoboa pua, okay. Unashangaa bibi kutweki. Akaja akasema kwamba kiuno kimeshakazwa na nati za trekta. Huyo akaja akasema pia kwamba hachuji, kwamba huchuji, unapooza tu, ila ukiamua kurudi unarudi tu na una trend. Akaja akasema pia kwamba mimi ukinipa andazi na hili mali nachagua hii mali. We fala nini? Anasema ulihisi nitachagua andazi. Akaja akasema kwamba kabichwa kana ete kabichwa kama kende la mtoto. Akaja akasema kwamba kuna umri ukifika inabidi uwe mtu wa ibada sana. Akaja akasema pia kwamba mbona shoga yako kashakuwa mtu mzima. Akaja akasema kwamba Kajala ni Kajala tu, anazeka na utamu wake. Mwingine akaja akasema hili dada lizuri bwana, mimi nalipenda. Poshe mtoto mbichi wewe. Anasema kwamba wewe na uzee wako huo peleka huko, yule ana shepu humfikii kwa chochote. Kwa sababu kwamba ifike mahali huyu mama akubali ashakuwa ajuza, afanye mambo ya kiajuza, sio kujichetua kama under 18. Kwa sababu kwamba bibi mtarajiwa akiwa kwenye kumalizia malizia ujana. Yakaja akasema pia kwamba bibi yake mtu ajikubali hadi ajakubali hadi amevaa top ya Brazil. Kwa sababu kwamba amekonda sana da, yani amebaki mifupa. Akaja akasema pia kwamba ameona anasahaulika, mama wa watu akaona isiwe kesi amwage viuno mumzungumzie. Maskini mtu mzima anadhalilika huko, bora Mungu angemnyima kalio akampa akili. Mama mkwe wa mtu ayafanyayo tu. Huyu akaja akasema kwamba ila Kajala Masanja bwana, utasema ana miaka 25 kumbe jigoo kitambo. Huyu akaja akasema yani hawa wamama hawazeeki jamani, mimi uzee ushanikuta na kuwa nawaona tu. Huyu akaja akasema kakonda stress zitamua. Akaja akasema mbona kapotea siku hizi hata nogi, ni zamu ya Posh Queen. Mtu unaenda kuitwa bibi lakini bado unatunengulia huku mitandaoni kwa sababu kwamba jitu zima hovyo, mtu mzima kisheti, kalio alimisha kwisha timposhe tujuane hapa, mrembo kwelikweli huyu. Yote kataka haya Harmonize. Tangu uachane na Harmonize ndio kwanza unazidi kupauka na kupotea kabisa. Kwa sababu kwamba maitamu. Mwingine pia akaja akasema mbona anazidi kuwa mtoto huyo, bibi wa taifa tulia, ngojea mjukuu ulee. Akaja akasema yote hayo sababu ya Poshi, kwa sababu kwamba kulikuwa na haja gani ya kukatika viuno mitandaoni. Hapo kafanana sana na P-Funk Majani. Akaja akasema kwamba upo hapa una comment eti bibi, wakati ukiwa naye wewe ndo mzee. Anasema kwamba mjipende ili msizeeke fyu. Akaja akasema pia kwamba ila Kajala Masanja jamani, mbona mambo laini hivi kuliko Paula. Akaja akasema kuna vitu na posti vizuri vya kikubwa, karibuni kwenye peji yangu. Okay. Akaja akasema pia kwamba kuna watu mapisi mapala yanawapendeza. Akaja akasema kazeeka vibaya hata mgongo umeshikana na kichwa. Hivyo wasanii wanaosemaga duka hili gharama yake ni milioni 700 huwa wanamaanisha nini? Mtoto mzuri kweli huyo. Watu wana wivu, wana comment ujinga. Unakuta yeye ana umri wa miaka 28 ila sura yake imekunjamana kama uchi wa mzee. Lazima wivu watawale. Kajala Masanja akazidi kuwapiga kwenye mshono. Ringa dada upendavyo. Na mjukuu akija waringishie pia.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.